Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Huyu hapa Bi Monalisa Ndala kwenye spika na kio cha Day 2 News, mwenezi wa ACT Wazalendo Dar es Salaam, lakini pia ni naibu waziri.
Kivuli wa sanaa, utamaduni na michezo.
Unaona mambo hayo, na hii ni kabla ya mgogoro, ingawa anasema hata baada ya mgogoro bado anaamini katika hilo. Nikianza moja kwa moja, wale ambao wanaamini katika upinzani wanasema huenda umetumwa kuleta mtafaruku katika chama cha ACT Wazalendo, kumzuia Mpina ambaye anaonekana ana kiu ya mabadiliko. Wanasema huenda kuna watu wako nyuma yako wamekutuma.
Kwa nini waamini natumwa? Mimi natumwa na nani na natumika kwa sababu gani? Mimi nasimamia katiba. Je, niwaulize wao, kusimamia katiba na kanuni zetu ni kutumwa au ndio msingi wa uwanachama na uongozi unapokomaa? Kwa sababu sisi tuna zile kanuni tano za mwanachama. Anatakiwa kwanza akilinde chama na viongozi wake. Ukisema kukilinda chama na viongozi wako, manake unalinda katiba ya chama na vilivyomo ndani ya katiba. Sasa mimi nasimamia katiba na kanuni, na kuwaje nataka natumika na kuwaje na nimeleta kitu nje ya chama au ni kitu ndani ya chama? Sababu katiba ndio inayotuongoza. Na katiba iko wazi, inasema, inazungumza wazi kabisa.
Lakini wanasema kwamba ACT wangevuna kura nyingi kanda ya Ziwa kwa ujio wa Luhaga Mpina, ungekuwa una manufaa makubwa. Wewe kuona manufaa hayo kwa chama cha ACT, badala yake ukaona madhaifu.
Kwa hiyo mimi nataka nikiulize chama changu kama hizo ndio sababu zao. Kwa miaka 11 tangu kuanzishwa kwa chama chetu, je, hatujajijenga kanda ya Ziwa? Je, asingekuja huyo Mpina tusingepata kura kanda ya Ziwa?
Wanasema ni kawaida, hata Chadema mwaka 2015 walipata kura nyingi kwa sababu ya ujio wa Edward Lowassa. Sasa kwa kuwa Mpina anauzika zaidi kanda ya Ziwa, pengine ACT ingetengenezwa ufalme mwingine kanda ya Ziwa tofauti na Kigoma ambako mnaonekana pia mmeshamiri zaidi.
Kwanza wanaotumia kipimo cha Lowassa kumpima Mpina wanajikosea na wanakosea sana. Lowassa alivyoamua kwenda Chadema, ingawa kutoka kwake kulileta athari na kuliacha athari kubwa Chadema, hayo hatuwezi kuyaongelea kwa sababu sio chama changu, lakini tuliona nguvu ya Lowassa kwenda Chadema. Aliondoka na wenye viti, makatibu, wanachama, aliondoka na umati wa watu, yalikuwa mafuriko kweli kweli. Umemuona Mpina akitoka CCM na nani?
Pengine labda angeongeza kura za urais kulinganisha na marehemu Anna Mghwira, Bernard Membe, mngevuka zaidi kwa sababu inasemekana ana mvuto mkubwa kanda ya Ziwa. Wewe kuona advantage yoyote ya Mpina?
Yaani mvuto wake unapimwaje? Kwa sababu mvuto wa mwanasiasa ni wafuasi. Yaani ili uwe mwanasiasa lazima uwe na nguvu ya umma. Mpina ameondoka na nani? Kutoka Kisesa kuja ACT, kaja na nani? Mpina tunamuona peke yake. Alafu pia ndugu zangu, mnapaswa kuelewa, mimi sina tatizo na Mpina kujiunga na chama chetu, kwa sababu chama cha siasa ni kama kokoro. Kokoro inabeba kila kitu, kizuri, kibaya, uchafu na kila kitu inabeba. Mimi nina tatizo na kanuni zetu na katiba yetu kukanyagwa. Bas.
Hukuweza kuwafata viongozi labda private bana, sikilizeni tufanye hivi na hivi, wewe ukaamua kwenda public moja kwa moja.
Mimi niliandika barua yangu tarehe 14. Na kabla ya kuandika barua mimi nimekuwa nikiwashauri viongozi, nikuambia kwamba tunakosea na makosa haya tuliyafanya 2020 hayapaswi kujirudia. 2020 tulifumba macho, tukakanyaga kanuni zetu, tukakanyaga katiba yetu na kumchukua mtu aliyekuwa anaitwa Bernard Membe baada ya kukatwa CCM. Lakini Membe alituletea nini? Alitupa nini? Tulinufaika na nini na Membe? Kura za urais za Membe za nchi nzima hazizidi hata kura za diwani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hakuna kitu chochote tunachokipata kwa kuchukua hawa viongozi mabaki wanaotoka chama tawala. Sisi tunapaswa kujisimamia na kujipambania na kujipambanua kama chama cha upinzani ambacho kinaweza kujenga viongozi wanaoujua upinzani, ambao wana kiu ya mabadiliko ya kweli, sio ambao wamekosa majukwaa ya kufanya siasa ndio waje kwetu. Kwa sisi tulikuwa tunawagombea ambao wamejiandaa. Kiongozi wetu wa chama alikuwa amejiandaa, na mimi nilikuwa kwenye ziara ya mwisho ambayo iliisha tarehe 15 mwezi wa 7. Nchi nzima tangu 2023 ndugu Dorothy Semu amekuwa akizunguka na kusema.
Lakini wanasema ukimweka hapa Dorothy Semu na Luhaga Mpina mbele ya wapiga kura, anayeuza zaidi kwa aina ya siasa zilizopo ni Luhaga Mpina. We, ulioni hilo?
Huoni kwanza hiyo ni kumkosea heshima Dorothy? Dorothy ni kiongozi wa chama anayeongoza wanachama maelfu nchi nzima wa chama cha ACT Wazalendo.
Anayeuza zaidi kwenye siasa wakati huu kati ya Luhaga na Dorothy kwa wananchi?
Anauzaje? Kipimo cha Mpina anauzika unakipimaje? Kwa sababu Mpina amekuwa mgombea ubunge, amekuwa mbunge kwa miaka 20 tu kwenye jimbo. Dorothy ni kiongozi wa chama anayeongoza wanachama wa nchi nzima, maelfu ya wanachama. Kwa hiyo unapimaje uuzaji ni wao? Sababu kama Dorothy ameweza kukiongoza chama, kusimamia chama na taratibu zake, kukisimamia chama na mambo yote ya kitaasisi yanayoendelea, anashindwaje kuwa mgombea urais? Sababu alipigiwa kura na mkutano mkuu ambao ni wajumbe wanaotoka nchi nzima.
Sasa wanasema ulichokifanya ni kama umefaidisha zaidi vyama vingine shindani vya ACT, kwa sababu mpaka hivi sasa kesi iko mahakamani, haijulikani mtasimamisha mgombea urais ama la, lakini pia wanasema pengine umegawanya chama. Ulichokifanya unaona kina faida ama ni hasara kulingana na yanayotokea? Chama hakina mgombea urais mpaka hivi sasa na mnaonekana kama mnakwenda kugawanyika hivi. Kuna ambao wanakusapoti wa ACT na kuna wengine wanaona kama umekengeuka.
Kwanza wanaoamini nimekengeuka wanajikosea na kunikosea. Sisi tunasimamia katiba na kanuni, si ndio? Uzembe uliofanywa ni wa viongozi. Mwanasheria mkuu wa chama na ofisi ya katibu mkuu ndio wanaopaswa kubeba lawama zote hizi. Sababu mwanasheria mkuu anajua kanuni na taratibu za chama. Wasingeweza kumpitisha mtu ambaye hakizi sifa na vigezo vya chama. Kwa hiyo mimi nasema kama lawama zipo basi apewe mwanasheria mkuu wa chama, na kwenye nafasi hii Omar Shabani hatoshi, anapaswa kujiuzulu.
Taarifa ilivyotoka umefukuzwa wanachama ACT, mmoja kati ya watu wa Chadema akasema rudi nyumbani.
Kachero.
Kwamba bana rudi nyumbani. Unasemaje? Chadema wamekukaribisha nyumbani.
Wamesema, nadhani ndugu Boniface Jacob alikuwa anatania kwa sababu tumetokea Chadema tukaanzisha.
Lakini hata kwenye comment wengi walisema kama kamanda vipi, kamanda arudi. Kwenye comment nilikuwa na durusu, wengi wanasema hivyo.
Mimi ambacho nataka kuambia Watanzania na wapenda demokrasia, wapenda haki, mimi bado ni mwanachama halali wa chama cha ACT Wazalendo. Barua ile ni ya kihuni na ni uhuni dhidi ya demokrasia na haki. Mimi ni mwanachama hai wa Dar es Salaam, ni kiongozi Dar es Salaam ambaye ni mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna hatua zozote za kinidhamu za chochote walizotaka kunichukulia, manake nilipaswa niwajibishe kwa mkoa wa Dar es Salaam na si Iringa. Mimi siapii Iringa. Yaani ndugu zangu, tujiulize mimi na wewe hapa kikawaida kabisa, nawezaje kuwa mwanachama wa kwenye chama kimoja kwa sehemu mikoa miwili? Wanachama wangu mimi unasema Dar es Salaam, mimi ni kiongozi Dar es Salaam, yaani wananipelekaje mimi Iringa?
Na tangu wamekuvua wanachama unashirikishwa kwenye vikao, kwenye magrupu yale, bado upo mnashirikiana ama hali ipoje tangu imetoka ile barua?
Tangu tarehe 14 ile ile tu walinitoa group zote za chama.
Walikuleftisha?
Sipo kwenye group lolote la chama kwa sasa.
Hujalalamika labda kwa viongozi, bana, kwa nini mnanitoa wakati kisheria bado mimi ni mwanachama?
Hapana, sijalalamika na siamini kama ni wanachama wote wako kwenye group. Kuna wanachama ambao hawana smartphone. Kuna viongozi kabisa hawana smartphone. Sio smartphone. Kwa sio wanachama wote au viongozi wote wako kwenye magroup. Kwa kulalamika kuwepo kwenye group kwangu mimi naona ni utoto. Wala
Vipi kuhusu vikao sasa? Vikao unapataje taarifa kwamba kuna vikao labda vya secretariat ya Dar es Salaam wanazindua uchaguzi baadhi ya wagombea wenu, kwa mfano Kivule kesho, taarifa unapata vipi sasa?
Taarifa nazipata kwa sababu tunatumiana message za kawaida.
Unashiriki kwenye vikao?
Tarehe 26 kulikuwa kuna kikao cha mkoa wa Dar es Salaam. Katibu wa mkoa wa Dar es Salaam alinitumia message ya kuniarifu kufika kwenye kikao, ila kwa bahati mbaya tu sikuweza kufika. Ila taarifa ya message nilipata.
ACT wanazindua kampeni hapa Dar es Salaam, nimeona kesho Kivule, ratiba nyingine pia zinakuja, utashiriki na umealikwa?
Nitashiriki. Mimi ni mwanachama na kiongozi. Kazi.
Umealikwa.
Mimi ni mwenezi, mimi ndo nayealika watu. Yaani mimi sisubiri kualikwa, nialikwe na nani? Kwa
Sasa wamekupa mamlaka ya kualika.
mimi kazi yangu ni kwenda kunadi wagombea na kuwatangazia watu kwamba kesho kuna mkutano uzinduzi Kivule, tutafika Kivule.
Unaanza kutangaza lini sasa? Unaanza lini kupanga hayo mambo?
Tumia mitandao yangu ya kijamii kutoa taarifa. Mimi ni mwanachama na kiongozi, kwa mimi naendelea kutimiza wajibu wangu. Na ndio maana nimemwandikia msajili wa vyama vya siasa barua ya kutaka chama changu kipewe onyo, wasiendelee na uhuni wanaoufanya, kwa sababu kunivua wanachama kinyume na taratibu na sheria za vyama vya siasa ni makosa kwa taasisi.
Kwa kumalizia, ikitokea sasa Msajili akasema Monalisa, ulivuliwa wanachama kwa mujibu wa sheria, upo tayari kwenda Chadema ambako walikukaribisha?
Nitaenda mahakamani. Unajua, kwanza nimesikitishwa sana. Sisi chama chetu ni cha wahanga wa kidemokrasia. Tumekuwa tukijipambanua hivyo muda wote. Uanzishwaji wa chama chetu ni msingi wa uminywaji wa demokrasia kutoka kule tulipokuwa. Na ndio maana hata ulivyoona kafu ilivyoparanganyika, Maalim Seif aliopti kuja kwenye chama chetu. Kwa hiyo mimi kufukuzwa wanachama, manake ninakiona chama changu kinaenda hata kupoteza zile tamaduni zetu za kawaida ambazo sisi tulijiwekea, kwa sababu sisi tulikuwa tukijipambanua kama wahanga wa kidemokrasia. Mimi kuhoji, kukikosoa chama changu si dhambi. Kunifukuza mimi wanachama, tafsiri yake inatoa ni nini? Kwamba hatuheshimu demokrasia, hatuheshimu haki na hatutaki kukosoana.
Kwa kumalizia swali la mwisho, ACT wakiendelea na hii tabia ambayo umeiainisha hapa, unakiona wapi chama chako mara baada ya miaka kadhaa?
Kitapoteza mwelekeo. Ninataka chama changu kijisahihishe, na kujisahihisha si dhambi. Ili tuendane na yale tuliyokubaliana, ni lazima turudi kwenye misingi ya haki, ya kweli na uwazi, na tukubali kuwajibika na kuwajibishana inapobidi.
Mwenyekiti Dorothy na kiongozi mstaafu Zitto Kabwe, mara baada ya bilinge bilinge hizi, ushawahi kuwafikishia labda malalamiko yao kwa simu binafsi, bana, mbona kuna mambo yanaendelea sielewi
Hapana, hapana.
kwa nini?
Kwa sasa naona si wakati sahihi, kwa sababu kila mmoja anamshutumu mwenzake. Huko kwenye chama viongozi wanaambiana, wewe ndio umemtuma Mona, wewe ndio, kwa sababu hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kwangu mimi nadhani si wakati sahihi wa kumfikia kiongozi yoyote. Mimi naendelea kukisimamia kile ninachoamini, ninakisimamia na nitakisimamia mpaka mwisho, nione hatma ya ninachokisimamia na kukiamini.
Asante.
Asante sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.